Kama umeisikia hii kauli, tunaomba ufafanuzi.
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Mwimbo mmoja unasema mfamaji aishi kutapatapa, alafu unakuwa na ngazi tofauti tofauti, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mfamaji aishi kutapatapa. Ndio hawa ndugu zangu washashindwa uchaguzi, na ni desturi yao, kila wanaposhindwa watatoa sababu, kila watakaposhindwa watatoa sababu. Ndo narudia, wawe na uvumilivu wa kushindwa pale wengine tunaposhinda. Sasa mnaanza oh, zimepigwa kura. Kila chama kilikuwa kina wakala. Tena mara ya mwisho anaongea mgombea wa chama cha Mbowe, anatoa kauli za uongo kwamba Chama cha Mapinduzi hakina mawakala, wakati sisi Chama cha Mapinduzi tuna wakala katika vituo vyote, tuliweka mawakala. Sisi kwa tunawadekishia tu kwa mbali namna hii kwamba ala, subirini kitakachotokea. Waliokuwa hawana mawakala ni wao. Haya, wanasema unakwenda mahala kura zimepatikana wapi na wapi. Nitakupa mfano wa kituo kimoja Kawe. Mtu wamekamatwa na kura, wamemkamata, si ndio? Halafu katika mazingira yasiyoeleweka mtu huyo akapotea. Halafu wao wakabaki na mabegi, wakatoa kura hapo, watu wa chama cha Mbowe. Halafu haraka sana wakaleta kiberiti wakazipiga moto hizo kura. Si iko kwenye vyombo vya habari? Mimi nauliza, mtu mwenye akili timamu kichwani, ukikamata mwizi na kidhibiti kipo, si unakitunza, unakihifadhi, alafu baadaye unapeleka kwa kila mmoja ambaye anatakiwa afahamu, ili tujiridhishe yale makaratasi yamekutwa nje. Mimi nina kila sababu ya msingi ya kueleza ya kwamba makaratasi yale wanasema wameokoteza nje, wameyachapa wenyewe, halafu wanatia tiki kwa Magufuli. Kura za Magufuli zimepigwa kituoni, mtu kwa mtu, na kidole tukaweka wino. Wale wanatoka nje kama sehemu ya kwanza kutifua. Halima alijua ile jimbo halirudi tena, linaondoka. Umeona gepa lilopigwa ni kubwa mno, wanaleta huku kura huku barabarani za kuokoteza, za kuchapa wenyewe. Sasa kama walikuwa wanajiamini, si wangechukua zile tuje tujue, bwana, hebu lete hii ndio ya tume, hii ndio mmeokota barabarani, hebu tuone zikoje, zina mfanano. Kwa nini walikuwa na kuchoma kidhibiti? Mtu una akili timamu, umekuta kura zimekuja kwenye, sijui umekuta kura huko barabarani, unazipiga moto. Unagundua kabisa hawa jamaa walikuwa wamejipanga kuvuruga uchaguzi. Huyu anakuja na karatasi, huyu bwana Kabwe ambaye kwa kweli katika mambo haya ya kidemokrasia si rafiki yangu hata kidogo, anashika karatasi hivi anasema kura za Magufuli hizi. Nani kapeleka polisi? Tukajiridhishe, polisi wafanye forensic investigation kusema hii ndiyo kura ya kutoka tume, imechukuliwa kwenye kichune gani? Tume wana kitabu kichune, unakata kichune kinabaki, kinarekodiwa kwa namba, ndio mlitakiwa mtuambie iko hivi. Hawajafanya hata hilo moja la kufuatilia uhalali wa mambo hayo, wamekimbia kusema tunakwenda kuandamana, maandamano yasiyokuwa na ukomo. Unagundua kabisa hawa watu wana kitu fulani kimeshindikana. Sasa this is their last resort. Umejua kutaka kuhatarisha amani ya nchi yetu. Na Watanzania nikuhakikishie, hawatapata mtu hata mmoja. Na vyombo vyetu, mimi ni sila kwetu hili waliendeshe kwa mtindo huo, lakini kuhakikishie wale wahuni makaratasi wachape wenyewe, halafu wayakamate kisha wayachome moto. Nauliza, ushahidi unachomaga moto? Kama una akili timamu, ushahidi unachoma moto? Choma choma, alafu siku ile anachoma hivi kiberiti kinazima, kwa maana hapana, sitaki kuwachoma hawa ijulikane. Anachoma hivi kiberiti kinazima, anachoma hivi kiberiti kinazima. Maana yake nini? Uhuni. Tanzania imeshavuka kiwango cha kufanya siasa za kihuni. Ndugu wanahabari, nawashukuru sana. Nisisitize sana, kesho asubuhi kule Dodoma, jijini Dodoma, ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli atakabidhiwa cheti cha ushindi wa nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve.
laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 174983. Instagram wanapatikana kwa @appleMacBooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.